Maimartha amekuja hapa na story. Maimartha amekuja hapa na story kuhusiana na mwanadada Madam Chioma. Anajiita rais wa mitunzano. Madam Chioma rais wa matunzano. Sasa ni kwamba Madam Chioma bwana, mdada wa mjini huyo, kama ambavyo jina lake linajieleza kwenye bio kuwa yeye ni rais wa matunzano Madam Chioma, ni kwamba nyumba yake sasa hivi iko chini ya benki, iko chini ya benki na imetangazwa kuuzwa muda wowote ule, kwa sababu Chioma alikwenda kukopa pesa benki. Sasa muda umeisha, pesa hajarudisha, kwa hivyo benki imeamua kuja bwana kukaba nyumba, kukaba nyumba kwa sababu Chioma kipindi ameenda kukopa hizo pesa kule benki alipeleka hati ya nyumba. Kwa hivyo maanake sasa ameshindwa kulipa, alichokipeleka ndo kimekuja kubebwa, suni kinaenda kuuzwa. Na Maimartha bwana ametoa hii story, hebu nadhani tumsikilize hapa. Ameanza kwanza kwa kuposti hii video akiwa anafanya matunzano.
Hili zito zito jamani, he, njooni njooni, hili zito zito jamani, nyumba ya Madam Chioma inapigwa mnada na benki, kisa matunzano. Yapata siku ya pili leo, Madam Chioma hanywi maji, yakapita, halali, usingizi ukamjia jamani, anaota maruweruwe jamani. Benki si imeenda kwenye jumba lake la kifahari, isiandike nyumba hii ni mali yetu nini? Kisa Madam Chioma ameenda kukopa hela kwenye hiyo benki. Urejeshaji umekuwa kizaazaa, na benki siku hizi hazitaki masiara jamani. He, jamani, bora upeleke hati ya viatu ulivyonunua kuliko upeleke hati ya nyumba. Hati ya nyumba inakuwa kama vile kizaza, yaani hati ya nyumba kama mkosi hivi, hati ya nyumba kama nuksi hivi, yaani bora upeleke kadi ya gari ukachukue mkopo. Jamani, kinachomkuta sasa hivi Madam Chioma anajuta kutunzana, maana mwenyewe sehemu kubwa ya ile hela aliyochukua benki aliiweka kama akiba kubwa ya matunzano, akawa na kidaftari chake mwenyewe. Ah, huyu namtoa hivi, huyu atanirudishia hivi. Subutu, hana hamu mwenzenu. Ukute hivi ninavyoongea, yuko uani kwake nje, anapigwa upepo, anang'atwa na mbu, baridi linampiga, majani yanamdondokea, hana hamu na binadamu. Jamani, ndo mumsaidie mwenzenu katika suala la matunzano. Wale marais wa matunzano sasa, mkuje mkuje, wapi kadada, mama ya nguvu, mama ya ukweli, wapi mwenye Madam Chioma, wapi mwenyewe nani huyu wajuzi hapa, Mariam nani Chozi, wapi wewe Fatuma Kitasa? Jamani, mkuje mwenzenu ndio huyo kapata janga, msaidiane. Mnaona wacheza mpira wakipata matatizo wanasaidiana, wanamziki wanachangiana, waigizaji wanachangiana. Haya, chama cha watunzanaji, mwenzenu kapata matatizo mkachangiana. Sijui zitakuwa milioni 100 sijui na ngapi, kila mtu akitoa milioni 10 10 tu jamani, deni si limeisha. Wakiwa 10 basi hata wawe hata 20 50, deni si limeisha. Haya jamani, mambo ya kukwamuana, mambo ni kwa ushahidi, na hilo mnaoliona hapo pembeni ya video ndio bango ambalo benki wameenda mwenzangu, wameandika nje ya nyumba ya Madam Chioma. Hii benki umeitoa wapi Chioma? Asa si wangekutumia hata message WhatsApp jamani.
Maimartha akaja akaandika kwamba KUMEKUCHA, nyumba ya Madam Chioma inachukuliwa na benki. Inasemekana pesa kuwa Madam Chioma aliinvest kwenye matunzano na aliowatunza wengi hawakumrudishia kama matarajio yake yalivyokuwa. Mungu akufanyie wepesi. Wanasheria tunaomba msaada. Tunaomba msaada, ingieni DM kwa Madam Chioma mkamsaidie. Mambo ni mengi, muda hautoshi. Huyu akaja akasema uwi nampenda sana uwi, Mungu amfanyie wepesi. Huyu anasema kila siku anamuombeaga njaa hawa mbwa. Kila siku anamuombeaga njaa hawa mbwa. Mungu ndio kila kitu, atamvusha inshallah. Huyu anasema jana kuna sehemu alikomenti kuuzwa nyumba yake, kwamba jana kuna sehemu alikomenti kuuzwa nyumba yake ageuzwe mbwa. Okay, alimaanisha kwamba ikiuzwa nyumba yake ageuzwe mbwa. Huyu akaja akasema hiyo michezo yao ya matunzano hiyo naona haina maana kabisa. Huyu anasema kweli kabisa, unapoteza vitu vya thamani kwa ujinga wa kusifiwa na watu. Huyu anasema kabisa, yani misifa tu. Huyu anasema kwamba na ya kichawi mno. Huyu anasema ni kweli, sifa ni mbaya, mambo ya mjini mjini hayo, upuuzi mtupu. Wanawake maji ya kwanza wanajiita. Wanawake maji ya kwanza wenyewe wanajiita hivyo. Huyu anasema uje Uswazi, kwamba aje Uswazi apange chumba kimoja huku. Huyu anasema hapo kwenye maji ya kwanza ni shida. Mimi nakaaga nyuma ya 20,000 yangu, kwamba mimi nakaaga nyuma na 20,000 yangu ya zawadi, nasubiri maji ya kwanza wapite. Alafu MC anawaambia onyesha nywele, onyesha nywele we. Mie anakuwa mkia wangu wa farasi nyuma kabisa. Huyu akaja akasema unajifanya mshamba ili yako yaende, sio? Yakaja akasema kwamba hukomi bi mkubwa. Huyu akaja akasema Mungu amfanyie wepesi, amuondolee shida za hii dunia, ampe njia njema ya kumalizana na benki, nyumba isiuzwe. Huyu akaja akasema sasa benki wanajua wanamdai, alafu yeye anatunza ukute hajarejesha, hawawezi mwacha salama. Yakaja akasema kwamba dia hiyo mitunzano ni biashara, yeye aliwekeza akitegemea return nzuri, matokeo ndiyo hayo. Hivyo siwezi kufurahia anguko la mtu, mambo ya kesi nayajua vizuri. Mungu ampe njia mbadala aweze malizana na benki.